Naitwa Bruno Pascal Mopole, ni katibu wa jumuiya ya watumia maji bonde dogo la Mto Luiche ukanda wa juu. Na hivi sasa jumuiya kwa asilimia 60 tumeweza kuwaondoa wakulima ambao waliokuwa ndani ya Mto Luiche kwa mkataba wa kwamba kila miaka 10 wanaondoka hatua 10 10 kuiacha Mto Luiche. Na tunatarajia ifikapo mwaka 2025 jamii itakuwa imeacha kufanya shughuli za kibinadamu maeneo ya chanzo cha Mto Luiche. Lakini vile vile jumuiya kwa sasa ina miradi yake ambayo inajiendesha yenyewe, ikiwemo mradi wa nyuki. Kama unavyoona hapa, tuna maeneo haya ambayo ni ya kijani kabisa, miti ya asili, ili isiweze kuvamiwa na shughuli za kijamii. Tumeweka mizinga kama zao la nyuki kwa ajili ya kipato cha jumuiya.
Kwa majina naitwa Lazaro Picha Mlugasio, natokea Sumbawanga vijijini. Ni mjumbe wa Baraza la Ushauri la Vijana la MAMU la maji na usafi wa mazingira. Nadhani ili kunusuru Ziwa Rukwa ni kutoa elimu hasa kwa jamii zetu zinazotuzunguka, maana ndiyo chanzo kinachoweza kusababisha uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa maji, na unakuta ukosefu wa elimu unachangia watu kwenda kutupa takataka kwenye hiyo mito, ambazo hizo takataka zinaleta athari katika afya zetu na kwa mto kwa ujumla.
Kwa majina mimi naitwa Samson Deus Kungula, ni Program Manager wa Local Environment Management Society REMSO. Asasi yetu ni asasi isiyokuwa kiserikali na inajihusisha na masuala mazima ya afua za utunzaji wa mazingira. Na moja ya shughuli kubwa ambayo tumekuwa tukizifanya ni pamoja na kulinda kidakio cha Mto Luiche ambacho kimekuwa ni chanzo muhimu cha upelekaji wa maji katika ziwa la Rukwa. Na moja ya juhudi ambazo tumekuwa tukizifanya kwanza ni kuweza kubaini hasa maeneo ambayo yameathirika zaidi na shughuli za kibinadamu ikihusisha kilimo na ufugaji ndani ya vyanzo, ndani ya kidakio cha Mto Luiche, ambao limekuwa likipelekea suala la mmomonyoko wa udongo ambao umekuwa ukisombwa na maji na kupelekwa Ziwa Rukwa na kusababisha kile kina cha Ziwa Rukwa kuweza kupungua. Na imekuja tafsiri mbaya kwamba ziwa Rukwa linaongezeka, kitu ambacho sio sahihi, bali kuna siltation au kujaa kwa matope na kusababisha maji kusambaa hadi kwenye maeneo ya makazi na mashamba ya wakazi ambao wako kule bondeni Ziwa Rukwa. Moja ya mikakati ambayo tunapendekeza ifanyike ni kubaini kwanza hayo maeneo ambayo yameathirika zaidi, lakini pili kuweza kuwaondoa watu wanaofanya shughuli hizo za kibinadamu, hasa kilimo ndani ya vyanzo vya maji, lakini vile vile kuweza kuweka demarcation au mipaka ili kuweza kuwaondoa wale ambao wamezidi zile mita 60 ndani ya chanzo cha kidakio cha Mto Luiche.